Mpaka umefika kwenye fainali ndio unaogopa.
Hata kama
Ameogopa majitu mle atamdungua.
Ameogopa. Aliona Simba alikula tatu anadhania ni mchezo.
Hata yule huyo huyo akiwa anaitwa Ihefu. Si ni mwaka huu ameibadilisha.
Eh,
Alikuwa anaitwa Ihefu. Amempiga Yanga mara mbili.
Mara mbili wakiwa huko kwenye msitu wao wa Ihefu kule.
Kuna Mkenya pale anaitwa
Uwanja wao kule Ihefu alikokuwa anaishi kule Mbeya.
Kuna Mkenya pale,
Uwanja wao ulikuwa kwenye hifadhi ya wanyama, ni kahifadhi kanaitwa Ihefu.
Kuna Likenya hapo linaitwa hilo lenye ulikuwa unaona Simba inalitaka hilo. Mandevu.
Eh,
Eh, ndio linafungaga Yanga hilo.
Alafu ile siku ya Simba liliingia dakika 60 na ngapi?
Siku hizi analitokea.
Yaani ile timu ni nzuri, ni vile tu alitengeneza majezi makubwa.
Iko na majitu yaliyoshiba.
Ile timu ni nzuri bana.
Eh,
Iko na majitu.
na majitu yote yameshiba. Yaani ndio unamkuta huyu aliyekuwa beki wa Simba tu.
Hata Azam kweli inapiga ile timu.
Hakuna.
Aliwaongeza Azam. Sasa hivi walivyokutana.
Waliogopa.
Eh, alipiga Azam mbili.
Hata Simba.
Hmm?
Hata ile mechi niliona kama kocha hakuwa anaitaka.
Sasa
Kwa nini aende kuanzisha kikosi kingine?
Sasa tulikuwa tumekataa, tunataka kwenda kukutana na wale watoto, tukawatumia kikosi B ambacho ni Singida Big Star. Imeenda kule na wao wamekataa. Yaani hawa watoto.
Kwa hiyo hata bado tungeenda fainali pia angekataa.
Eh, wangekataa. Si wangekataa.
Mpaka walipe.
Eh?
Wamesema mpaka walipe.
Wali
Ndio waingize kikosi wa
yaani wale chenye wanatafuta sijui. Msimu huu
Wao kama walipewa kombe wakalishikilia.
mlichukua ya nini mkaenda nayo?
Sasa kwani kombe bila hela ni nini?
Sasa tunaacha. Sasa pale mimi naonaga unapewa kombe na unapewa nani ya kwenda benki kuchukua hela. Maana kuna hela inayotolewa pale. Sasa wewe ulienda bila cheki, mbona ulikuwa Eh?
Kwani hilo kombe ni ndondo? Ni ndondo?
Ah, si ndondo. Kombe kubwa duniani. Eh, msimu huu wamekosa, nitaka niwatandike kwenye ligi halafu nichukue ubingwa wakiangalia hivi. Kana mzee wa mashuta ameenda. Wa mdomo umeenda.
Haya, na nini ndio huyo ameenda.
Mzige ameenda.
Eh. Ehe.
Na mbona wakati alikuwa huko unasema unamuogopa?
Sasa ndio imefika muda ningeona sasa Zawadi na kirumbu chake na mume wake za nani wakirukaruka Yanga Yanga, ndio wasije kugombana, ningewapiga hapo niwakute pale pale nyumbani waambie.